Maraba, maraba.
Tumetoka vizuri Dar es Salaam, Mbeya, sasa zimebaki kilomita 102 kuelekea Tunduma na kuweza kuingia mpakani na kuingia katika nchi ya Zambia. Kwa ufupi, kwanza tuambie namna safari ilivyoanza, uongozi wa Simba ilivyoratibu mpaka kufikia hapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshafika almost nusu ya safari salama. Ofisi kwa maana ya uongozi wa Simba uliona ipo haja ya watu kwenda kuwapa sapoti wachezaji, na hilo ni jambo la kawaida ambalo ni zuri. Kwa hiyo kuna kikundi cha watu almost 50-60 tumo kwenye basi yetu tunaelekea Zambia kuipa sapoti Simba, na hili litakuwa zoezi endelevu kila pale ambapo Simba inaona itaweza washabiki wake kufika kwa urahisi na kwa wingi, tutafanya hivyo. Nirudie tena, hii si mara ya kwanza, lakini kwa maana ya basi la Simba pia inawezekana hili likawa ni jambo la ajabu ajabu, lakini ni zuri.
Kama uongozi mnaingia na tahadhari ipi kuelekea huu mchezo, kwa sababu ni mchezo wa ugenini, lakini pia yale yanayofanyikaga ugenini hasa katika michuano ya kimataifa yanajulikana. Mchezo wa awali mlipata matokeo kwenye dimba la Mkapa.
Sisi tunakwenda kucheza mpira. Kwenye mpira kuna mambo mengi mengi sana. Ukianza kufikiria kwamba nitafanyiwa 1 2 3 4 5, huwezi kucheza mpira. Kila mtu ana fikira zake. Sisi tunakwenda kujipanga kucheza mpira dakika 90 pale uwanjani. Hatuna mambo mengine. Hayo mambo mengine ni ya kawaida tu. Hata tukifanyiwa hili au lile, mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua. Haya mambo ya nje watu wengine watashughulika, acha wachezaji washughulike na dakika 90.
Taarifa kutoka Zambia kuhusiana na masuala ya uviko ilitoka na mliipata. Kwa namna gani pia uongozi umejipanga kwenye hili, kwa sababu walisema ukikutwa na uviko unaweza ukakaa karantini kwa siku kadhaa, lakini inafahamika kwamba wachezaji ambao mlitoka nao mlishawapima tayari na hata watu ambao wapo katika msafara wenu nao wako vizuri.
Mimi ninaamini tutakuwa salama kwa sababu hata wao walipokuja mpaka kwenye pre-match meeting ilizungumzwa, watu wote walikuwa salama, hakuna aliyekuwa na tatizo katika hilo. Vitu vingine pia tufikirie ukaribu wa hizi serikali zetu, kufanyana fanyana figisu kwa kawaida kuna kwa hakuna maana yoyote wala haileti maendeleo ya kimpira.
Unawaambia nini mashabiki ambao sasa tumaini lao lipo kwa wachezaji, lipo kwa uongozi ambao wao hawajapata fursa ya kwenda Zambia?
Tumuombe Mwenyezi Mungu, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Naamini tuna timu nzuri, yoyote atakayepangwa katika kucheza atacheza vizuri. Mimi ninaamini tutafanikiwa, tumuombe Mungu tu.
Shukrani.
Asante.
Tumezungumza naye mtazamaji wa Dar24 Media, pia tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Simba pamoja na wanachama. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi, kutoka Dar es Salaam, Mbeya, na tumebakiza kilomita 102 kuelekea Tunduma, tuvuke mpaka kuelekea Zambia. Kama mashabiki wa Simba, kwa kiasi gani mmejipanga kuweza kuisapoti klabu kuelekea mchezo dhidi ya Red Arrows ugenini?
Kwanza kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Romba Simba Sports. Tumeanza safari jana, tunaelekea kama ulivyosema mbakiza kilomita 2, sasa hivi tuko Mbeya. Kwa zimbaki 102 tuko Mbeya. Tumejipanga vizuri sisi kama mashabiki, ndio maana unaona pia tumeweza kusafiri na timu yetu kuipa hamasa pale inapokuwepo. Tumeona tumepata fursa tukasema tusiiache sisi kama mshabiki wa 12 ndani ya uwanja. Kwa hiyo tumejitoa vizuri, naamini Zambia tunaenda kumalizia mchezo kuweza kupata ushindi na kuweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Kipi unawaambia mashabiki ambao wako Tanzania na sehemu zingine ambao wanaifuatilia Simba?
Kikubwa nawaambia watuombee dua tufike salama, then siku ya mechi waendelee kuomba dua timu yetu iweze kufanya vizuri, iweze kuwa na moto ule ule wa kuweza kupata ushindi mnono ndani ya uwanja wa Zambia, kwa sababu mategemeo yetu ni kwamba tuweze kushinda ili tuweze kufuzu, na ndicho kikubwa na target ya kila mmoja, mshabiki, hata mchezaji, hata mwalimu, hata viongozi wote wa Simba Sports.
Shukrani.
Thank you.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya na safari bado mnaelekea Zambia. Kama mashabiki wa Simba, kwa namna gani mmejipanga kuweza kuisupport timu?
Sisi tumejipanga kuisupport timu ni chereko chereko tu, kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba tunaenda kumuua tu jamaa.
Kwa kiasi gani mnaingia na tahadhari katika mchezo huu, kwa sababu mchezo wa kwanza mmetoka na ushindi mzuri, lakini sasa mchezo wa marudiano haujachezeka, lakini pia mechi za ugenini zinafahamika hasa katika michuano ya kimataifa. Kama shabiki wa Simba, una lipi la kusema?
Kama shabiki wa Simba na uhakika kwamba tunampiga tena kwa mara ya pili, kwa sababu mwelekeo tunao mzuri sana kutokana na vijana wetu hapo hai. Na sisi wenyewe mashabiki ndio maana tumepata moyo wa kwenda zetu Zambia, kwa sababu tunajua kwamba tuna uhakika. Yani upeo moja kwa moja kwamba tuna uhakika, kwa sababu tunajua kwamba timu yetu.
Kipi kinachowapa jeuri?
Fiti tu, kocha tunaye mzuri na wachezaji bado wanajituma. Hata kukitokea mistake ni ndogo ndogo tu za kisoka. Si unajua soka kuna mistake ndogo ndogo, lakini sisi hatuzipi nafasi zile mistake ambazo tunajua kwamba tuna uhakika kwamba sisi tunachokifanya nini. Na ndio maana hata sisi wenyewe mashabiki wadau tumeamua kushikamana na kusonga bila wasiwasi. Sawa kiongozi.
Unawaambia nini mashabiki ambao hawajaungana na nyinyi katika safari hii, wapo sehemu mbalimbali wanawafuatilia kupitia Dar24 Media?
Mashabiki tunawapa moyo tu, kwa sababu wote kutokwenda si sababu. Sisi tuliokwenda tunawakilisha, na mashabiki wenzetu pia watatuwakilisha kimoyo na kimaombi, ili mradi tunapofika ugenini maombi yao pia yawe pamoja na sisi tulioshiriki kule, wawakilishi wao, washabiki wetu.
Vipi?
Shwari, vipi hali?
Wao wanakuita nani?
Naitwa Zawadi Juma Nasoro, natoka Dar es Salaam. Tunaenda kuchukua pointi zetu tatu, na sisi hapa tumshukuru Mungu, tunitoka zetu Dar es Salaam, tunafika hapa Mbeya, tumshukuru Mungu.
Ukizungumza na mashabiki wenzako ambako wapo Dar es Salaam na maeneo mengine, wanakuambia nini kuelekea safari hii ya Zambia?
Safari hii ya Zambia, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili tunaenda kucheza na wenyeji wetu wa Rwanda. Sawa. Cha tatu kwenda kuchukua pointi zetu tatu na marudiano ya mechi ya Jumapili.
Kipi ambacho mnahanikiza kwa upande wa wachezaji, benchi la ufundi kuhakikisha kwamba nyinyi mpo nyuma yao na mnawasapoti? Mmetoka Tanzania, mko Mbeya na safari inaelekea Tunduma, imebakiza kilomita 102 kuweza kuvuka mpaka na kuingia Zambia.
Sisi tulishukuru benchi yetu la ufundi na pamoja na kocha. Mambo yote tuachie benchi la ufundi pamoja na kocha.
Shukrani.
Sawa.
Kaka, inakuwaje?
Bwana poa, habari za kazi?
Safi, kutoka Dar es Salaam Mbeya hii hapa, kilomita 102 zimebaki kuingia Tunduma, mwisho wa siku kuweza kuvuka boda kuingia Zambia. Shabiki wa Simba wewe, kwa namna gani umejipanga kuweza kuisapoti timu kuelekea mchezo dhidi ya Red Arrows pale Zambia?
Kwanza kwa jina naitwa Maulidi Juma Kambangwa, kwa jina maarufu Mau Jezi, ni mwanachama mkeleketwa na mpenzi wa Simba Sports Club. Nashukuru Mungu kwa kutupigania mpaka kufika hapa tulipofikia, na safari bado inaendelea. Naomba Mungu tufanyie wepesi, tufike salama huko katika tunalokusudia Zambia. Kwa hiyo tunaomba tuwezeshe vile vile tuweze kupata ushindi, maana ndio ambao tulikitafuta. Hatuna janja wetu na wala sio kujua, bali na Mwenyezi Mungu tunamtanguliza mbele. Kwa hiyo tunaomba tupate ushindi, ndio tulikusudia kulifuata huko huko.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Bwana, pia Mbeya hapa kuna mashabiki pia wa Simba na ambao hawa si tumewakuta hapa, na wao wanaweza wakatuambia namna gani wanaweza wakaisapoti klabu yao ambao wao sisi tumewakuta hapa ni wenyeji wa Mbeya. Kaka vipi?
Sawa.
Unaitwa nani kutoka Mbeya sehemu gani?
Deogratias, natokea Mbeya mjini.
Bwana, wewe kama shabiki wa Simba una lipi la kuongea kuelekea mchezo dhidi ya Red Arrows ugenini Zambia pale?
Msingi timu yetu naiamini.